Wanawake mnafeli wapi? Wanawake mnafeli, na sisi wanaume pia tunafeli wapi? La ya kumrusha roho ex wako, ila kuheshimu, ajue kama wewe ni wa kipekee. Unaenda kumchukua mwanamke mwingine hatari, mwanamke hata haonekani, mwanamke shepu hata ya gauni hana, mpaka aende kiwandani. Chineke. Nyinyi msio maboya. Raha ya kumrusha ex wako roho, hakikisha unamtafutia kinu, unamtafutia mtu ambaye mzidi kila kitu. Ona, kila kitu. Unaendaje kumchukua mwanamke ambaye haeleweki? Mwanaume mwenzangu, nikwambie tu kichwa kweli. Yaani nikupe siri moja na faida moja. Endapo utafanya hivyo, yule bwana wako hata mkuta kwenye sehemu ya starehe, akai. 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 Yaani unamrusha roho akai kwa sababu atajua, yule demu kakaa na bwana pale mzuri, cha kwanza, cha pili ana hela, cha tatu ni handsome boy, cha nne ana mipango. Unaona vile? Na cha tano pia shughuli ndani haiweze. Shughuli ndani haiweze, kazi kazi, mandonga mtu kazi. Sasa unaenda kumtafuta ex wako. Unaenda unamrusha roho ex wako, unaenda kumtafuta bwana. Bwana nyewe mkifika sehemu unakula nini? Chips zege, usisahau mayonnaise. Jamani, nyinyi kweli mnajua kurusha roho nyinyi. Ndio maana unaweza kushangaa. Yaani mimi ukinikuta kama mimi, nikikuta na bwana wa namna hiyo hata kama ndo unanirusha roho, nakwambia mhudumu mpelekee six pack ba. La ya mwanaume kumrusha roho, mtafutie mwanaume mbadala zaidi ya yeye. Mtafutie mbadala zaidi ya yeye. Usije kumtafutia mwanaume ambaye ana utango utango kama jana maboga. Inatambaa mwilini. Vipi? Yaani ukitaka kumrusha roho ex wako mpige kuliko na kitu kizito, mpige na kitu kizito, mpige na kitu kama vile ngumi ya Mandonga aliyomwangusha kwenye ulingo ile. Leo unaenda kumtafuta mtu ambaye hata hafanani. Na ndio maana nakwambia msikurupuke. Msikurupuke kufanya maamuzi kisa cha kumrusha roho ex wako. Wenzi nao umetokea wapi? Nyoo. Shepu kama mjusi kenge. Unaona vizuri? Usitoke, yaani usikurupuke. Usikurupuke, usikurupuke kabisa yani. Fanya maamuzi sahihi. Na wewe mwanamke naongea na wewe saizi, mwanamke naongea na wewe saizi. Mwenye shepu kama ndizi kisukari, ukitaka kumrusha roho bwana yako uloachana naye, mtafute mwanaume ambaye amemzidi mipango. Usitafute siku hizi hata hapa hapa Aga Khan wanatengeneza. Tafuta mwanamume ambaye ana mipango, ana hela, mwanaume ambaye ana kila kitu, ili ex wako akikuta sehemu. Mimi nikupeni historia moja. Yaani shida moja ya ex, ukitaka kumliza, ukimtafutia sehemu umemkuta akai. Akai, ukimwona mtu anaweza kuvumilia muongo. Akai, mimi nakwambia. Lakini leo hii unaenda kumtafuta mtu ambaye hata hajulikani. Mtu ana shepu kama vile shamba la mkonge pale. Mwanamke mwingine unakurupuka, unaingia kwenye mahusiano, unaenda kumtafuta mwanaume, mwanaume hajulikani. Kichwa chake yani hata kienda saluni mtu akumchonga anapata shida, anajiuliza kichwa kimekaje? Umbo lake mstatili, mraba, liwiti, shufa, namba shufa au namba witi. Wanawake mna matatizo, kuna wanaume wenzangu mna matatizo. Yaani hiyo mimi wapeni leo sifa za kumrusha mtu roho. Yaani hivyo nakupeni sifa za kumrusha ex wako roho. Hakikisha unampiga na kitu kizito. Najua Samia Love unanisikia hapo, najua Shamanga unanisikia, najua Yasinta unanisikia. Ndio inavyotakiwa. Ndio inavyotakiwa. Hakikisha watu msifanye maamuzi ya hasira. Hasira hasara. Hakikisha unafanya maamuzi sahihi ili ex wako ajue kwamba wewe sasa hivi ume upgrade. Ndio inavyotakiwa. Umesogea mbele zaidi, yani kuangalia. Sasa jamani, unamkuta demu wako yani ametoka na bwana. Bwana mwenyewe ananuka mdomo. Bwana ananuka mdomo. Bwana ana kiboksa chake kimoja iko kila akipiga picha kimeandikwa Kelvin. Chef 3500. Chineke. Bwana hatari, basi mwangalie bwana.
Kitumbo chake kama vile mtoto aliosuswa huduma na baba. Kitumbo cha ule bwana wa ex wako kama vile mtoto aliosuswa na baba huduma, yani mtu ambaye sio na baba yake. Jamani, mnafeli wapi? Unafeli wapi? Mwingine unakuta demu wako, Demu yani umeenda kuchukua bwana eti mrushe roho bwana kwa zamani, bwana yenyewe anatembelea boti. Bwana anatembelea boti, anatembelea boti hatari, kila akija sehemu ana request, alafu bwana uachana naye ana bonge moja la ndinga. Hivi unaonaje? Unaonaje ndugu yangu? Unaonaje? Raha kumrusha mtu roho, lazima umtafutie mtu mbadala ambaye amemzidi kweli kweli. Yaani lazima umtafutie mtu mbadala ambaye amemzidi kweli kweli. Unaenda kumtafutia mtu ex vichekesho. Ex vichekesho. Inatakiwa kutoka pale akasali sala ya majuto. Lakini mtu ndo kwanza anaagiza mhudumu niletee sita bucket. Haki ya Mungu. Mpige na kitu kikubwa, kitu kitakatifu. Ndio inavyotakiwa. Hadi hiyo inaitwa kata mti, panda mti, lakini fanya maamuzi sahihi. Usifanye maamuzi kwa kushtukiza. Ndio kumtafuta mwanamke, mwanamke yuko kama vile nili. Mwanamke ana shape kama vile kitanda cha mochwari. Jamani, tufanye maamuzi sahihi. Maamuzi sahihi. Asikwambie mtu ukiwa na mpenzi, ukiwa na mpenzi, ukiwa na raha ya mwanamke, mwanamke ambaye unampenda, mwanamke yuko full package, hata mwanaume ambaye yuko full package lazima, lakini sio kwa issue hivyo. Sio kwa issue hivyo. Mimi najua wengine mtatukana hapo. Alafu mzee mimi hata sijaliki hata kutukana waga. Mimi nishatukana mzee nitaka kuliko tumboni. Ila nawaambieni ukweli, sifa moja ya ex wako kumrusha roho. Ngoja nimpokelee request yake kwanza. Sifa moja ya ex wako kumrusha roho, mtafutie mtu mbadala yako wewe ambaye amemzidi kila kitu. Ndio inavyotakiwa. Mbona nakataa kuview jamani request yako? Naona najua una hamu ya kuongea na kumbuka. Haya. I say. Afu leo nitaongea pia, nitawafundisha jinsi gani ya kuenjoy mapenzi. Kuna watu hamuenjoy mapenzi. Kuna watu mnakuja mnapalamia wake zenu, mnapalamia mabwana zenu kama vile mnaenda kutungua pombe ya mnazi, mnaenda kugema mnazi. Nitawafundisha jinsi gani leo ya mwanamke wako enjoy. Mwanaume acha kujichosha. Mwanamke alizishwi kwa bao sita. Ndugu yangu unajikausha damu tu asubuhi unakunywa supu ya mapupu. Mwanamke anahitaji timing. You know timing? Timing? You know timing? Kuna leo nataka niwape darasa wanaume wenzangu ambao mnaifanya mnajua kwamba mjui chochote. Niwaambieni mwanamke afurahishwi kwa kwenda bao sita. Unakimbizana naye unaenda naye wapi? Yaani wewe unashindana ulipotoka? Unaweza? Nakuuliza unashindana ulipotoka? Mwanamke ni kiumbe pekee, kiumbe pekee anaweza mchana akaenda sehemu akafanya na ukarudi wewe akakuonesha mahaba kama hajawahi kufanya. Lazima ukae uelewe. Lazima ukae uelewe. Asante Sonia, you know, sawa nimefly.